Tatu tulivu kabisa tarehe 31 mwezi wa 8 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaanza kama msimu uliopita, yaichapa Namungo 2-0, yatwaa ngao ya jamii msimu wa 2020 2021. Habari nyingine nasema kikosi cha Yanga kina thamani ya shilingi bilioni 2.5. Habari nyingine nasema mashine hii Yanga kutua Tanzania leo kuanza kazi. Na habari nyingine nasema Tasuba yakabiliwa na changamoto ya majengo. Ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari hizo kubwa. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema moja, idadi ya taji ambalo Simba imeshatua msimu wa 2020 2021. Simba raha tupu, Boko Morrison waipa ngao ya jamii. Kagera ya tamba vita ufungaji bora. Na habari nyingine nasema Messi kuuzwa euro milioni 700. Kichuya anachofikiria ni kipaji. Habari nyingine nasema raha ya ushindi. Habari picha ikionyesha Simba wakishangilia ushindi wao wa kwanza ama kombe lao la kwanza la msimu 2020 2021. Yanga yafunika kwa Mkapa. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema wameamua. Ni wananchi hao wakiwa wamefurika katika uwanja wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Simba yaweka rekodi ngao ya jamii. Habari nyingine nasema Kiduku sasa amgeukia Mwakinyo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Nipashe lenye linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison aanza kulipa Simba ikianza na taji. Kilichobaki kwake ni chenji tu. Hawa mwimbo mkali wakifungua tena msimu mpya kwa taji kama nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga yafunika siku ya mwananchi. Lewandowski asema mkataba huu sio wa mwisho. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaanza mambo. Harmonize afunika wiki ya wananchi Young Africans. Kikwete ataka mshikamano. Na habari nyingine nasema Misosi awaumbua wasanii walozi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Nike yaachana na Neymar. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema hii ndio Yanga yatambulisha nyota 28. Kikwete afunga mjadala wa Morrison. Morrison yang'ara Simba ikibeba ngao ya jamii. Na habari nyingine nasema Alakeri avamiwa gerezani. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ushindi Simba yatwaa ngao ya jamii kibabe Arusha. Yanga yamtambulisha Morrison wiki ya mwananchi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema sisi ndio wananchi, msitufokee. Konde Boy noma, Tuisila Sarpong Balaa, Mkapa yatapika.
Habari nyingine nasema nyie chongeni, tumebeba tena. Simba yaweka rekodi, Morrison aanza na moto, yashinda 2-0, wakati Yanga nao wakishinda 2-0 dhidi ya Igono. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema mnahesabu lakini ni Arsenal hao. Arsenal ya Arteta ni mataji tu. Mechi zijazo za Arsenal ni Arsenal ikicheza tarehe 12 dhidi ya Fulham ikiwa ugenini, Septemba 20 wakicheza dhidi ya West Ham nyumbani. Septemba 26 watacheza na Liverpool tena ikiwa ni ugenini. Oktoba 3 watacheza dhidi ya Sheffield United wakiwa nyumbani, na Oktoba 17 watacheza na Manchester City wakiwa ugenini. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Messi amsubiria Van de Beek Barcelona. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mtaumia, hii ni Yanga ya kibabe sana. Wananchi wafunika Simba Day. Huyo Kisinda ni Morrison 7 unaambiwa. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club waliamsha dude, washinda 2-0. Bwalya Morrison moto wao hauzimiki. Waanza na ngao ya jamii wakiupiga mwingi. Na habari nyingine nasema Zlatko asema nina majembe ya kazi. Ni gazeti Championi Jumatatu likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema msanii Bongo Movie azua simanzi, simulizi ya mateso aliyopitia inatisha, akiwa hoi kitandani na JB na Dude, ndio msanii huyo wa Bongo Movie. Na habari nyingine nasema Harmonize amfunika Diamond kibabe. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 31 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.